Ni first training session ya kwanza kwa upande wa Simba Sports Club akiwa jiji la Misri. Ni first training session ya kwanza kwa upande wa Okejepha, lakini pia wachezaji wengine kwa Okejepha Jean, lakini pia ni first training session ya kwanza kwa Steven Mukwala, mshambuliaji wa Simba Sports Club. Na hapa ni Misri katika mji wa Ismailia, wachezaji wakifanya mazoezi lukuki kabisa kujiweka sawa na kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri kwa upande wao, kwa of course nafasi ambazo wako nazo na namna ambavyo Simba Sports Club imesajili wachezaji hao, basi ni dhahiri shahiri kabisa kwamba ni timu ambayo of course imejiandaa vizuri kimashindano msimu ujao. Na huyu ni Michael Fred na akiwa pembeni yake ni Mohamed Hussein na wachezaji wengine wengi wanaonekana hapo akina of course Joshua Mutale, lakini pia mrithi wa Chama Clatous Chota Chama yuko hapa na jezi namba 17. So far so good, ni wonderful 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 performance goalkeepers wote wa Simba Sports Club isipokuwa Ayub Lucky Lady ambaye pia simuoni hapa, namuona pia katika video hii Shomari Kapombe, Baba Esther. Huyu ni mmoja kati ya wachezaji tegemezi kweli kweli ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, lakini pia namuona mchezaji pembeni hapa, huyu ni Che Malone Fondoh, Mzamiru Yassin, so far so good. Namuona pia Omar Abdalla Omari yupo pia mchezaji hapa mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Huyu ni Okejepha, moja kati ya nyota ambao of course ni wanatarajiwa kuja kuwa ni pengine ni warithi sahihi ama mrithi sahihi wa Saido Ntibazonkiza, Saido Antibiotic. Na huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, mzee wa pasi mnyofu, mzee wa pasi mnyoko. Na hichi ndicho ambacho kinaendelea katika mji wa Ismailia Misri, maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea katika msimu ujao wa mashindano 223 no 224 225 kama ambavyo inaonekana hapa, na ni mazoezi mepesi ya kuweka mwili sawa, kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. Okejepha nilikujuza hapo awali akiwa na Fabrice Luamba Ngoma jezi namba 6, na ni ubora wa hali ya juu, ni nafasi ya hali ya juu na ni maandalizi ambayo.